Mambo ya kuwana na Raja sisi hata tuyazungumzii. Simba tumeshafuzu, tunakwenda kwenye mechi yetu na mwisho ya kukamilisha ratiba na Raja Casablanca, na baada hapo tunaanza mipango rasmi sasa kwa ajili ya robo finali. Yaani kama CAF ingekuwa inaruhusiwa pengine mchezo wetu na Raja ungefutwa, yes, kwa sababu hauna maana yoyote. Raja ameshafuzu, mnyama kashafuzu, sijui umeelewa eh? Kwa tungeachwa tu tukala zetu maisha tusubiri robo finali.
Na sio tu kufuzu, na milioni 35 za mama.
Achana na 35.
Sahau hilo.
Goli 7 Champions League. Unajua kuna watu ndio goli 7 tushamfunga hata nani? Tanzania Prison. Goli 7. Goli 7 yani, lakini goli 7 za Champions. Yani sasa hivi hapa ninapozungumza na wewe, rais wa CAF Dr. Motsepe amekaa anaangalia, inawezekana vipi Champions League mtu akala goli 7? Muda huu nazungumza na wewe, rais wa chama cha soka cha Guinea anajiuliza inawezekana vipi bingwa wangu mimi wa nchi anakwenda kula goli 7. Muda huu nazungumza na wewe, makao makuu ya CAF pale Cairo, Misri, wamekaa wanapitia goli moja moja. Imewezekana vipi mtu amekula goli 7 kwenye Champions League? Champions League ni michuano yenye hadhi kubwa sana. Mtu kula goli 7 si jambo dogo. Ninaamini ya kwamba vikao vingi vitakaliwa kesho ili kujadili huyu alafu goli 7 yani hajafungwa mnyonge. Horoya ni moja kati ya magiant wa Afrika. Horoya robo finali hizi za CAF ameshacheza mno usiku na mchana, lakini hii leo amekutana na pumzi ya moto, amekula goli 7. Na kwa muda mrefu wa Tanzania na wanasimba kwa ujumla na wa Afrika hawajashuhudia Simba ikipeleka pumzi ya moto. Pumzi ya moto ikimwingia mtu lazima wagombane wenyewe kwa wenyewe. Mliwaona Horoya wanapigana eh? Mliwaona eh? Sasa ile ndio pumzi ya moto huwa inaingia kwenye ubongo katikati, inavuruga. Yaani mpinzani, yani ndugu yako wa timu moja unamuona adui, mnaanza kugombana. Hiyo ndio pumzi ya moto, na hii ndio samba loketo, mchanganyiko wa boli tembee na samba ya Robertinho, unapata samba loketo. Pira biriani amekula mtu goli 7.
Tukiacha ushindi huu.